Ubinadamu mabwana ni kukosa. Nenda pale katika Suratu Mulk, alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan wa huwa alazizul ghafur. Ameumba uhai na mauti akupeni mtihani nani atakuwa na matendo mazuri. Alafu mwisho wa huwa al-aziz, alafu ikamalizikia al-ghafur. Maana yake kataja azizi na ghafuru. Sasa huku mwanzo wa aya ametaja al-haya wal maut. Kwa hiyo ile al-azizi inakuja kuvaa katika al-haya, sawa eh? Al-ghafuru inakuja kuvaa katika nini hapa? Al-azizi inakuja kuvaa katika al-maut, al-ghafuru inakuja kuvaa katika al-haya, kwamba mtu hawezi kufa hivi hivi, lazima iko anayemteza nguvu bana. Israeli angeonekana mambo mengine, watu wangemuona, njoo nikwambie ndugu yangu, nenda kamwambie Mungu alivyoniona tukakimbia, shika kidogo kitu, lakini hilo alipo bwana, kwa sababu yuko Al-Aziz. Maliki anakufa, sultani anakufa, president anakufa, raia anakufa. Kwa hiyo wa iyaya fattakun fa iyaya farhabun. Lakini akataja Al-Ghafuru kwa sababu nyuma huko ametaja Al-Haya, uhai, samehevu, uhai, kwamba yoyote atakayedondokea katika uhai sio ombi, lazima atafanya makosa. Sasa na dhambi anyoshe mkono hapa tumshangae. Hakuna asokuwa na dhambi, kuanzia mzungumzaji na dhambi mabwana, sawa jamani eh? Na nyinyi mna madhambi, ila mnazidiana, walillahi alhamd. Umekosa dhambi za uzinzi, unazo za usengenyi, unazo za ushirikina, unazo za kumdhulumu mkeo. Sasa yoyote atakayedondokea katika uhai atafanya makosa. Atakapofanya makosa atamhitajia yule ambaye alladhi yaghfiru dhunuba jamia. Ndio maana akataja Al-Ghafur kule mwisho. Ndio ile hadithi ya Mtume, inna Allaha yabsutu yadahu bil-layl liyatubu musii'un nahar, liyatuba musii'un nahar. Mwenyezi Mungu Bwana amenyosha mikono yake mchana, anasubiri kwa hamu toba ya alofanya balaa zake usiku amsamehe, na amenyosha mikono usiku kwa alofanya machafu mchana. Na mwenyewe katika hadithi kudusi asema, ewe mwanadamu, lau ataitani, kama utanijia na dhambi zako anana sama, zimejaa mpaka mbinguni, hata lita za maji hazifiki mbinguni, kisha ukaniomba msamaha, ukatoa sadaka, ukalilia, asema la ghafartu laka, alafu neno la pili wala ubali, si mchezo, nitakusamehe alafu hata sijali. Hii kutokujali hii, fulani anakudai milioni 5, alafu akwambie ah, mimi nimekusamehe hata sijali. Wewe milioni zote hizi singemsamehe, ningefanyaje? Hawezi kunilipa mtaa mzima. Lakini Mungu, umezini, umeongopa, umeacha kusali na kusamehe na sijali. Miongoni mwa vitu Mtume anasema sadaka, hata 500 unabania bwana, na sisi watu wa akhera tuongezeni kidogo inshallah. Nani imani imeongezeka kidogo aongeze kidogo tu, hatukamwani sana, na nyumbani huko kuna hitaji pia vile vile. Mtu mmoja nilimwambia toa sadaka utapata hela, akatoa bwana. Mimi nina darsa kule na kila siku msikiti mmoja, nikamwambia wewe usitoe nyingi, kila siku 250 tu toa. Basi mwanaume yule kila ninapoenda akawa anatoa 200 200, sio 250. Ilivyofika, kwa sababu ni wiki nzima, zilipofika siku 5 kasizi, ilikuwa karibia na Ramadhani, akakutana na mtu akamwambia shenjo, kachoka. Akamwambia bwana, tumeambiwa tutoe zaka sisi wenye uwezo, sasa naona zaka yangu nikupe wewe. Akasema mbona huyu ananichanganya huyu ujue. Akamwambia nikupe nini? Ah, shemi, ukinipa 200,000 mtaji wangu wa kahawa mazima. 200,000? Hem, twende nikakupe hata milioni 5, milioni 7. Asema akasikia kichwa kikalia zzzz. Wakaenda ATM ikaanza kor, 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 milioni unusu. Anasema alipopewa zile milioni unusu pale pale ataka kuchimba Akatoa tena milioni 3. Alipopewa milioni 3, yule bwana asema, ashe nitaka nikumalizie ziwe 5, lakini unajua pesa nayo, inshallah siku nyingine nikitoa nitakuongezea, shika hizi 3 kwanza. Akwambia hizo mbio alizotoka nazo kaenda kuziweka chini ya mto, kila akilala baadaye anachungulia zipo au zime. Unajua umaskini huo. Si akaja kunihadisia bwana, ambia, she unatisha. Nikamwambia natisha vipi? Si uliambia nitoe sadaka rafiki yangu? Ukamwambia anfiku tu, toa utapewa. Milioni 3. Nikamwambia sasa zile siku mbili uzosizi ungemalizia, angekumalizia 5 au 10. Bwana. Nikamwambia sasa unaonaje rafiki yangu, nimekupa dili sijakupa dili? Akaambia dili na kushukuru. Nikamwambia sasa mimi macho kuona unanipa ngapi nilokupa dili? Unajua alichoniambia? Shehe wangu toa sadaka. Inshallah kama muoaji keshafika, basi tuendelee. Keshafika eh? Bado kidogo. Kawa shehe wangu tena pia, we toa sadaka tu utapata. Bwana kanibania hata mia hajanipa bwana. Sasa na we toa sadaka bwana, ha? Toa sadaka. Ukitoa Allah anakupa kweli. Sala zenyewe hizi mtihani mtihani. Nani anasema swala yangu imekamilika kweli kweli? Unasali mawazo kibao. Siku moja wallahi kisa kilinitokea mimi, ukijua hatuna sala bwana. Msikiti fulani Buguruni ulinitokea siku hizo. Kusali dhuhuri. Nikawa natawadha, nikamsikia imamu kaita watu Allahu Akbar, rukuu. Mimi ule mwendo wangu pale nawahi. Basi jamaa mmoja akawa anatawadha haraka haraka ataka akimbizane na sala. Moyoni nikasema nikimaliza kuswali nitamkataza kwamba sala zimekatazwa kukimbilia, zinaendewa bisakina wal waqara. Sasa msikiti wenyewe ulikuwa simenti, bado ni muda tairi kulikuwa hakuna. Sasa we ardhi ya simenti afu umejitia maji unakimbia, unategemea nini? Alafu alikuwa kipande cha mtu. Basi wakati tumerukuu, baba kaja mbio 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 kufika pale kufunga breki, breki zimekataa. Wallahi aliseleleka, alipiga mtama waumini hawa, wa kwanza ta, wa pili ta, wote wamedondoka kifuani mwake. Alafu wale waumini nao wanaigiza eti mshadondoka bado wanaswali maliki ya umini. Si ukorofi huu? Kaumia jamaa pale chini. Sasa alipita, ilikuwa nizoe mimi pembeni yangu, sio kijana, mtu mzima, nasali naye, tumeona ile habari ile. Mzee akaanza kushusha kicheko ndani ya sala. Maliki ya umidini akacheka. Basi akawa ataka kunishughulisha na ile sala. Akaenda rukuu, Allahu akbar. Na sala hajaachia mpaka yupo kwa tahiyatu. Tahiyatu. Assalamu alaykum. Afkalabati, alhamdulillahi rabbil alamin. Kaambia yule kijana pole, kapiga mkono, pole ya nini unanicheka bwana? Sasa sala hizi unaachaje kuzitolea sadaka? Lazima sadaka zitolewe. Waislamu kuokoa muda, hizo nasaha za ndoa kwa nini zisianze? Au ndo zinamlenga bwana harusi? Make zote zinatuhusu, au mnasemaje? Manake akija bwana harusi tunamaliza kidogo tu, hata maneno mawili tu. Sawa sawa. Lakini aje bwana harusi ifungwe tuongee hapa, nitakuwa habari ndefu. Naanza pale atakapofika, tutakoma hapo hapo, afu baadaye tutamalizia hapo hapo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratu Rum, na miongoni mwa ishara zake au aya, aya ziko za aina hii. Kuna ayatum mar'iyya Na kuna ayatu maqrua, kuna aya za kusomwa, ndio hiyo Qur'ani, na kuna aya za kuona. Zote hizi ukiziona unatambua ukubwa wa Allah, azmatillah. Aya za kuona ni kuumbiwa sisi azwajan, wenza wetu, wala mimi sisemi wanawake. Kuna tofauti ya imraa na zauja. Mwanamke akiwa mtata mtata, haleti lengo la ndoa utulivu, huyo anaitwa imraa, na ndani ya Qur'ani imekuja hivyo, daraba Allahu mathalan lilladhina amanu, mara lilladhina kafaru, utakuta imraata Lutin, imraata Nuhin wa imraata Lut. Hao wameitwa imraa kwa sababu walikuwa hawana ushirikiano na waume zao. Nabii Zakaria akaambia utapata mtoto, asema kaifa yakunu li ghulamun, huyo mtoto napataje? Wa mraati, na mke wangu kikongwe. Hakusema wazaujati. Wanasema mkewe Sayyidina Zakaria ameitwa imraa, alikosesha utulivu ile nyumba moja kwa ule utasa, akakosa kilma cha zauja. Wengine wanasema sio hiyo, pia alikuwa na maneno makali kwa mzee Zakaria, japo ni nabii, ni mtume wa Allah, akakosa kilma cha. Na mwanamke ili aitwe zauja mpaka afikie stage ya 5 katika mapenzi. Mapenzi yana stage 19. Stage ya mwanzo kabisa ya mapenzi, sababu mwanamke ndo anayependa sana duniani, inaitwa swababa, inaitwa taalluq, yani ukiganda kutaallaki na kitu. Stage ya pili inaitwa sababa, kamai yanzil min qimamil jabal. Unajua maji yakija kwenye mkondo yakitoka juu yatavunja ukuta. Kwa hiyo mwanamke anaweza akawa na mapenzi hazuiliki. Hiyo daraja ndogo kwa mkeo mpaka itwe zauja. Daraja ya tatu inaitwa gharam. Allahumma sirf anna adhaba jahannama inna adhabaha gharama, ni kumganda mtu, ile adhabu ikikamata haikuachii. Na mtu akiwa na hubu ya gharam, king'ang'anizi, kienda ofisini tu nimeleta chai, hiyo daraja ndogo. Kuna daraja ya nne inaitwa shaghaf. Imratul aziz turawidu fataha an nafsihi qad shafaghaha hubba. Wanasema shaghaf ni hubbul qatil, mapenzi ya kufa. Wanaita mafuriko katika mapenzi. Bwana harusi huyu bado kidogo eh? Haya, inshallah inshallah. Shaghaf, mapenzi ya kufa yanaendelea mpaka ishk. Kwa hiyo mke akiwa na mapenzi hayo ya shaghaf, huyu anakuwa zauja. Ni mwanamke ambaye, na wale wanawake walioleta utulivu huitwa zauja. Ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zaujaha. Unaona ameitwa zauja hapa. Mungu atujalie wake zetu wawe zauja bwana. Aya imekuja kitaalamu hii bwana. Wa min ayatihi, katika alama zake, an khalaqa lakum, ni kukuumbieni nyinyi wa baba, min anfusikum, kutokamana na nyinyi wenyewe, azwaja, wanawake. Mbele kuna neno sema litaskunu ilaiha, mpate utulivu. Ili mpate utulivu lazima watokamane na nyinyi, kwa sababu wasingetokamana na sisi ingekuwa ni wake, lakini matirio yao ng'ombe ng'ombe. Ni mkeo kweli, lakini mbuzi. Umehalalishiwa kuoa mbuzi, na hizo kwato utalala naje usiku? Wewe unankanyaga mwana, unaniumiza na hizo. Wametokamana na nyinyi, lakini angalia ufundi wa Allah, pamoja ametokamana na nyinyi, hawafanani na nyinyi. Yaani wangefanana na sisi kungekuwa hakuna hata utamu. Sasa mkeo naye ana bonge la ndevu tena nyingi kuliko zako, si mtihani huo? Ana sauti nene kuliko wewe, mke wangu, labeka mme wangu, la ilaha illallah, si mtihani huo? Sasa ili wasifanane na nyinyi, Mwenyezi Mungu akampa mwanamke viungo 99 vya uzuri. Angalia neema ya Allah, 90 ladha na vitatu ndo vikubwa.
Cha mwanzo kuliko chote, thadiyaiha, kile kifua chake. Ndio kuna ule usemi alhurra tamutu jua wala takul bithadiyaiha, mwanamke muungwana anakubali afe njaa, hawezi kula kupitia kifua chake, kwa sababu sawadu a'dham, kundi kubwa la wanaume wakikutana na wanawake, sehemu ya mwanzo kutizama ni kifua. Wachache wataangalia mengine. Na wataalamu wa afya ya mwili wa Kiislamu wanasema mtu akitizama mke wake habari hizo yatihi vitaminati, kuna vitamins anazipata. Ndio maana mtu akioa anaota kitambi. Umeona? Bado hamjaona ni aya za Allah tu. Lakini hapo kuna neno la pili, litaskunu, ili tupate utulivu wa akili wa maisha. Ukioa unajua unatajirika mara nyingi. Research ya Kiislamu, watu hufanikiwa baada ya tendo la zawaji. Waulize wenye nyumba, wenye bodaboda, wenye magari, utakuta baada ya kuoa. Lakini kuna siri sasa. Si kwamba unapata utulivu kwa ule uzuri wa mwanamke tu. Idhamiri ukiichambua litaskunu, yani inamaanisha kuna vitu yule mwanamke akiamua kuvitoa, wewe ndo unapata utulivu. Alokuambia ukiwa na mwanamke mrembo ndo utulivu nani? Hamjawahi kuona mtu ana mkewe mzuri lakini anajinyonga? Hawalali mpaka wapigane. Wapo hawapo? Wangapi wameacha wanawake warembo hapa? Si wengi tu. Kuna vitu akivitoa na kuna sharti ili avitoe, wewe ndo sababu. Sasa mliofika hapa, ndugu wa bwana harusi, mtampelekea maneno haya. Ukisema ndoa, utasema maneno machache sana. Ndoa ni mjumuiko wa herufi nne au silabi nne. Kuna N, kuna D, kuna O, kuna A. Herufi ya mwanzo hiyo ya N ndo hiyo ndoa yenyewe. Hii ndoa ina sunna bwana, ina taratibu, ina mwongozo. Ikikosa mwongozo, herufi ya pili inayokuja ni nini? D. Inaingia doa, inaingia kasoro, inaingia mapungufu. Bwana harusi akifika mtatuambia tu stop. Alama ya kuingia mapungufu, kudai kwa nguvu, talaka, kugombana, magomvi, naingia mapungufu. Ikiingia mapungufu, kuna herufi ya pili mbele inaitwa O. Hii O inakuambia oa mwingine, huyu sie bwana, ulikosea sana wewe. Ulikosea sana. Wanandoa wangesoma tabia za ulimi na meno, hakuna ndoa ambayo ingeyumba. Unajua ulimi ni mlaini, lakini unaishi na meno makali. Meno ni makali sana, lakini ulimi umejua kusoma tabia za meno. Kwa hiyo ulimi unatembea, ukifika sehemu ya meno unapokea vyakula, kwa sababu meno, ulimi hauwezi kuishi kukosa meno, utakosa vitu laini. Na mwanaume hawezi kuishi kumkosa mwanamke. Inna waraa kulla rajulun adhim imraa, yani kila nyuma ya mwanaume alofanikiwa hakufika hapo isipokuwa kwa sapota ya mwanamke. Hii dunia Mungu kaiumba kwa ajili ya wanaume mabwana, na akaona mwanaume kichwa kitapata moto, akawaletea wanawake wapate utulivu. Sione imamu anasalisha vizuri, nyuma kuna kitulizo nyumbani. Almar'atu hiya masdaru sakina, mwanamke ni transformer ya utulivu. Tusingekuwa na utulivu sisi bila kuwakosa. Tuwalee, tusiwatoe machozi, kwa sababu machozi yao huleta laana pia. Yaani pia wana mchango mkubwa sana wa kufungua maisha yetu. Machozi ya wanawake yao ni hivi hivi. Kwa hiyo ulimi unasafiri, ukiona upo kwenye kiti cha meno, meno mwenyewe akitaka kurudi ulimi unahama ili using'atwe, unajiepusha. Ulimi unajiepusha, lakini meno yana asili ya ukorofi, mara moja moja yanaufuata ulimi, yanaugonga.
Na ulimi ukigongwa hauna nia ya kulipiza kisasi, unazidi kujiweka mbali, maisha yanakwenda. Sasa ulimi ndio mwanaume, meno ni mwanamke, kwa sababu mwanamke ana siku zake, kinyume chake siku nyingine sio zake. Automatically alivyoumbwa na Allah, akiwa ndani ya siku zake anakuwa mkorofi, anakuwa mtata, anaelewa vitu vibaya. Waweza ukasema neno katika mazingira ya furaha akakujibu hovyo mwanamke, lakini mwanaume siku zote nzake yuko nomo, hana siku hayuko sawa, labda awe na majini huyu mwanaume. Sasa kile kipindi ukimwona huyu mbona anamwambia hivi anambadilikia, we usipaniki, we siku zote kwako ziko vizuri, ujue ndo yule meno mkorofi ataka kunigonga. Sasa wewe jiepushe, tafuta mbinu, hiyo ndoa itadumu. Mwanamke sometime yuko sawa, sometime hayuko sawa. Mwanaume siku zote yuko sawa. Ndio maana hata katika mambo ya hisia, mwanaume hata umwamshe saa 8 za usiku akiitwa na mwanamke yuko tayari, lakini mwanamke jambo dogo tu, hisia zake na feeling zake ziko mbali mbali, yaani hata kutaka kustareheka naye mpaka umpange. Ukimuudhi kidogo tu hana hisia. Au anauguliwa na mtoto halafu umfuate mbia, wewe huna hata huruma, sio mtoto kafa jirani. Ukimsogelea, we kuna msiba. Jamani, sio ndio inakuwaga hivyo? Angalia unavyotoa macho, we msiba jirani unakuhusu nini? Mtoto kishapewa dawa kishakunywa, inakuhusu nini wewe? Kwa sababu wewe siku zote uko sawa. Wanasema alikamatwa binti mrembo, lakini alikuwa mchawi Dar es Salaam, mwanga, lakini alikuwa mzuri. Kafundishwa uchawi na bibi yake, kakamatwa na yale makanga kanga yao masinzi. Sasa mchawi akikamatwa Dar es Salaam anapigwa. Sasa safari hii kakamatwa na vijana, vijana wasema huyu wala hata apigwi huyu. Wakamshughulikia. Sasa mmewezaje kumshughulikia mwanga? Ndio ujue mwanaume muda wote yuko tayari. Sasa afya ya mwanaume imepewa arrijal qawwamuna ala nisa, kwa sababu mwanaume hawezi kuyumba yumba juu ya mwanamke. Na maneno muhimu haya, maneno wacha iyaseme tu, lakini nilitaka moja kwa moja yasikie bwana harusi. Maneno yangu ni hivi, mtamfikishia. Mwanamke akiolewa, huyu mwanamke wa leo anayeozeshwa hapa leo tatu, na maneno haya anayeoa sasa hivi akiyasikia yatampa faida, atakayeoa karibuni yatampa faida, hata alooa zamani atapata faida. Ana njaa tatu, na hizi njaa atakayemlisha ni mume wake. Unajua mtu akiwa na njaa na kiu atakiwa ale, na akichelewa kula, hata akipita sehemu kuna msiba, jamani, karibu, asante, karibu, acha tu nikae, anakula sehemu si sahihi kwa sababu ya njaa. Njaa ya mwanamke inaitwa LCC, Love Care Concern. Hii ndio njaa ya mwanamke. Njaa yake ya mwanzo mwanamke ni true love. Mwanamke anahitaji mapenzi ya kweli. Ukimuuliza mtu unampenda mkeo, unampendaje? Hajui. Watu wengine hasa wanaume wanajua kuhudumikia ndio kupenda. Yaani kuhudumia na kupenda ni vitu viwili tofauti. Waweza ukamtia binti mimba, ustawi wa jamii wakwambia lea mimba, lea mtoto, si unatoa pesa? Sasa unapenda? Hiyo ni out of love. Waweza ukamwekea mwanamke jumba zuri, afu bado analalamika mume wangu anipendi. Bwana, ndivyo sivyo? Watoto unawasomesha shule nzuri na wasema baba hatupendi. Huo sio upendo, hiyo ni huduma. True love ya mwanzo, kupenda kuna malighafi zake, kuna madini yake, kuna mbegu zake. Mbegu ya mwanzo inaitwa hivi, ifrighil waqti ma'a. Na hii ndio njaa ya mwanamke. Mwanamke anataka umpe muda, tena muda muhimu. Wanawake wengi tunawapa muda wa mapombo.
Ushamaliza kazi, ushampa. Mke anataka muda muhimu. Wanasema mwanaume kwa siku anaongea maneno 6,000 mwanaume. Mwanamke kwa siku anaongea maneno 20,000. Na katika hayo maneno 20,000 hakuna pointi, kuna porojo, mbea, majungu kidogo, kelele. Na wanaume wengi hawataki kusikiliza porojo za wake zao, wanataka point. Maki atakuzungusha, wewe si nilikwambia usiki, nini tatizo? Mwisho akwambia TANESCO amekata umeme. Sasa wanaume hawataki, lakini mwanaume bora ni yule anayetoa muda wa kusikiliza porojo za mke wake. Usipotoa muda wa kusikiliza porojo zake, wako watu watatoa muda kwa ajili ya kusikiliza porojo zake na watamchukua hata iwe ndani ya chombo. Mwanamke anatakiwa wanasema yule mwanamke ambaye anaongea pointi sana ni mpungufu wa akili, lakini anayeongea ongea sana ni mkamilifu wa akili. Kwa hiyo mwanamke itakiwa apewe fursa ya kusikilizwa sana na kuongea sana, ni tiba kwake. Akiwa hapati mtu wa kuongea naye sana ambao ndo wewe mume wako, hata zile kalenda zake zinabadilika, na mara nyingine anakuwa kisirani, unasema huyu ana jini mahaba, kumbe hujampa muda. Mwanamke itakiwa umshike mkono utoke naye, kifika pahala watu waulize, huyu nani? Ah, ndo mume wangu, kwani wewe hujui? Muda muhimu. Jambo la pili ni kumkea, ni kumjali. Maneno mazuri kwa mwanamke yana thamani kuliko hata nyumba ya almasi. Wanawake wengi leo hawajaliwi. Kiwaona wanawake wamependeza, unakuta wamejipendezesha. Hiyo gauni umepata wapi? Kajinunulia mwenyewe, hawajapendezeshwa, na hii ni dhulma. Mwanamke akipita pahala akiulizwa hilo baibui umepata wapi? Kanunulia mme wangu, mpaka yule anayeuliza anaona hasadi. Angalau kitu kidogo usimwachie mke wako. Mashallah, mashallah, mashallah. Allah, Allah, Allah. Mabwana, haki ina nguvu sana, na tukienda haki bin haki, kuna watu wengine watafeli, na kuna kitu chengine ni bora kuliko haki. Kuna kitu kilichokuwa bora kuliko haki. Kuna bwana mmoja anamdai mwenziwe milioni 50, wamekopeshana alivyokuwa na uwezo, baadaye kidogo kashindwa kulipa lile deni. Huyu bwana akasema, nikimpeleka kotini atafungwa, ni haki yangu wala simdhulumu, la tudhlimu wala tudhlamun, lakini kumpeleka kwangu mahakamani hata ile nyumba yake itasambaratika na familia yake itapotea. Sasa naona niingie kwenye chumba cha rehema, mimi namsamehe, ili familia yake isisambaratike. Sasa mara nyingine unaweza ukampata mke haikuwa kumbe choice yako, lakini ushazaa naye kihaki kabisa, hakufai huyu mwanamke, lakini tunashauriwa mara nyingine kihaki, hapa sina haki, hanifai, basi ingia kwenye chumba cha rehema. Kama yeye anakufaa we hakufai, ukiingia chumba cha kumhurumia, maana kila mmoja ana mapungufu yake, ana madhaifu yake. Arrahimuna yarhamuhumur rahman. Yani nguzo ya ndoa ni mambo mawili, mawaddatan wa rahma. Umeshindwa kwenye mawadda, ishi kwa rehema na mwanamke pia vile vile. Ishi na mwanamke kwa rehema, kwa sababu talaka kama nilivyosema ni ibada, lakini abghadhul halali inda Allah, kinachochukiwa katika halali na Mwenyezi Mungu ndio hiyo talaka. Ikituka talaka, tahtazu arshur rahman, inatingisha arshi ya Mwenyezi Mungu. Sasa kuna vitu vingi vinasababisha talaka. Wanasema mwanaume ukioa, jitahidi sana mambo matatu yasikushinde.
Mambo matatu yasikushinde. Jambo la mwanzo lisikushinde. Wanasema mfuko usikushinde. Mfuko usikushinde. Wasubiri wale ambao hawajapata uwezo wa kuoa wasioe kwanza, hata yughnihimullahu min fadli, mpaka Mungu awape fadhila zake. Ni haki yako mke wako ale pale unapokula wewe, avae pale unapovaa wewe. Katika haki sita za mke, usimpige usoni, usimseme mbele za watu. Ina maana kumuhudumia mke, hata taj'al fi fimraatika, lile tonge analokula mke wako unapata ujira mkubwa, na kumlisha mke ni ibada. Kwa hiyo weka hati, pigana, fanya kazi kwa bidii zote ili mfuko kwa mkeo usikushinde. Leo maalasaf, wanawake wengi ndo wanaolisha familia. Hii ni dhulma kubwa. Mfuko usikushinde brother, pigana sana. Sehemu hii kuwa mbishi sana. Na research ya Kiislamu inasema mtu akioa Mungu anamfungulia. Na Allah ana haya bwana. Kama umeoa lengo kujistiri, usimkere, usimwasi Allah. Allah ana haya, hawezi kushindwa kukulisha wewe na mke wako hata siku moja. Mtume mwenyewe kafungukiwa kwa tendo la zawaji, wawajadaka ailan fa aghna. Tulikukuta maskini wewe, sisi tukakutajirisha kumuoa Sayyida Khadija. Mwenyezi Mungu akupe utulivu huo, tena akufungulie maisha, tena akupe baraka. Barakallahu laka. Unaona neno lilivyoanza, ukisikia barakatan huwa jundun min junudillah, yani ukisikia baraka ni askari katika askari wake Allah, anaitwa baraka. Manake wengi tuna vitu lakini havina baraka bwana. Una watoto lakini hawana baraka, yani ni mtoto wako lakini kumuintroduce mbele za watu unaogopa, hafanani na wewe. Kwa hiyo idha halat alaika barakatan fi zawjatika wa ailatika, ikija hiyo baraka uloombewa hapa kwa mke wako utafurahi sana, kwa sababu adunia kulluha mataa, dunia yote starehe, lakini starehe yake umpate mar'atan saliha, mke mwema, mke mzuri atakayekupa utulivu. Kwa hiyo jambo la mwanzo, jitahidi mfuko usikushinde. Jambo la pili, mdomo usikushinde. Jitahidi, ni mpango wa akili yako, yaltaqit ba'dhil kalimat, chambua baadhi ya maneno kwa ajili ya kumpa mke wako. Wanawake wana tabia moja, wana njaa ya maneno. Ukimjeruhi mke wako moyo wake hasahau. Ukiingiza jeraha tu katika nafsi, mwanamke anapenda sana. Nitakutajia mambo manne tu yanakutosha. Haya yaumia, inatakiwa yapo manane, nikupe manne tu ukaishi nayo. Ukiishi nayo utampata zaujatu Maria, na hii ndoa utaifurahia kweli kweli. Jambo la mwanzo kabisa kwa mwanamke, padei kwa siku, umtumie mke wako jumbe tamtam, hata kama umelala naye kitandani, nyakati mbili muhimu. Ulama anasema ndo zina feelings na hormones salama kwa mwanamke. Akitoka kulala kitandani, kabla hajashuka pale, msukumie meseji tamtam, mwambie utamu wa samaki umle na wali. Usizidishe siki akawa mkali. Ni mimi wako dhaifu, nataka kuijua yako hali. Afu one atakavyofurahi. Usiwe mkavu mkavu, maneno mazuri. Na wakati jioni akiingia kulala, msukumie message. Ili la kwanza. Jambo la pili, my brother, wanasema ni Bashir alikuwa akizifanya Mtume, kana yuqabil wa yubashir. Mpaka Ramadhani Mtume alikuwa akifanya ni kumbatizi kwa mkeo. Kumbatizi kwa mwanamke zina vitamins, zinampa utulivu, zinamuondoshia stress. Na hizi kumbatizi kwake zisiwe za kumpanga, ziwe za surprise.
Maana mwingine kishasikia anaanza kupiga simu, nikirudi nitakavyokukumbatia leo. Usimpange, iwe surprise. Ili jambo la pili. Lakini jambo la tatu, mke wako usimdanganye hata kwa bahati mbaya, hata kama ule ukweli utamuumiza na wewe utakukosti. Usimdanganye mwanamke. Sehemu ya mapenzi, mwanamke ukimwambia ukweli, na mwanamke akikuamini kakuamini. Yaani kuna mwanamke mpaka unamwambia mume wako kaonekana guest house ya nazini, anakataa. Mume wangu hawezi kusema hizo. Hiyo wengi tumeipoteza hiyo, ishike ndugu yangu. Kwa sababu mwanamke akiacha kukuamini hakuamini tena. Mwanamke mmoja ananiambia mume wangu simuamini, hata akiniambia kumekucha mpaka nichungulie nje simuamini. Usipoteze hiyo sifa, inaharibu ndoa balaa. Watu wengi wasema kumdanganya katika uongo unaruhusiwa kwa mwanamke. Naam, Mtume sema liturudhiha, ni ule uongo wa kumridhisha. Mfano kumwambia mke wangu, yani katika wanawake wote dunia hamna mfano wako. Uongo huo sio unarudi saa 8 za usiku ambia tulikuwa itikafu hapo. Uongo gani huo? Lakini pia jambo la nne, kuna kitu kinaitwa check in. Zisipite siku 3 my brother, ufanye meeting. Mwambie mke wako there is a meeting today. Leo tuna kikao, hichi kikao muhimu sana. Ukae na mke wako mujadili kuhusiana na mapenzi yenu. Muulize mke wangu, vipi watu wanatuona kuhusiana na mapenzi yetu, vipi tunafurahia, vipi kuhusiana na watoto wetu. Hapo sasa mwambie mke wako, jicho linamuona alokuwa mbali na hata alokuwa karibu, lakini lenyewe halijioni mpaka litumie kioo. Sasa mimi sijioni, ni yapi makamilifu yangu ambayo nikiyafanya unapenda nizidishe, na yale mapungufu yangu ni chane live. Sio kikao cha lawama, angalia ndugu zangu wasivyokupenda, cha kumjenga. Utamkuta atakwambia mme wangu huna baya, lakini we tabia yako tukigombana kidogo ambia utakwenda kwenu, mimi sipendi maneno hayo. Kumbe hii talaka. Na wanaume wengi anamwambia mke wake nitakuacha, hamaanishi kumwacha, anajua ndo anazidi kumjenga, kumbe ndo unamtoa kidogo kidogo katika moyo, mwisho anang'ang'ania talaka. Si lugha nzuri hiyo. Hichi kikao kisikosekane. Mawili ya mwisho, jitahidi kila siku kumwambia mke wako unampenda. Kwa siku unaweza mara 10,000 sawa, kwa sababu wanachuoni wa saikolojia wanasema kila dakika 3 mwanamke anasahau kama anapendwa. Ndio maana akwambia hivi, unanipenda kweli? Sasa ataka asikie. Na Mtume anasema ukimpenda mtu usigugumie, mwambie nakupenda. Kuna kitu unaweka katika moyo wake. Na ukimwambia nakupenda, unganisha hapo hapo pia umwambie I need you, pia nakuhitaji. Inawezekana unampenda mtu lakini humuhitaji. Kutokumuhitaji, yeye anaishi kwengine na wewe unaishi kwengine. Wewe una pressure gani bwana? Si hela za matumizi na kutumia, tukitaka kuonana tunaonana. Mimi nitaka kumwacha lakini nashindwa kwa sababu ya watoto. Usimwache kwa sababu ya watoto, kwa sababu yake unamhitaji. Kwa hiyo jambo la mwanzo, mfuko usikushinde. Jambo la pili vile vile wanasema mdomo usikushinde. Ili jambo la tatu hili naliweka akiba kwa sababu unaoa kwetu, ili nalificha, silisemi, lakini hilo nalo Mungu ajalie lisikushinde. Tusemeni inshallah. Lisikushinde na Mwenyezi Mungu atakupa uwezo na nguvu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie wale ambao hatujaoa, inshallah na sisi tupate wake wema. Na kwa nasaha hizi wale ambao tuna matatizo tukarekebishe zitufae inshallah. Na Mwenyezi Mungu amdumishe mtoto wetu huyu wakaishi vizuri, aifurahie ndoa. Na wewe pia utamshika mke wako kama ni kichwa au kama ni kifua, muombe dua hii. Japokuwa dua hii hata ukinunua bodaboda unasoma. Siku ya kuoa watu wengi hawajaolewa, wamekosa wachumba, na watu wengi humo hawana hela ya kuolea. Wameona Prado imeingia, watu wameingia, vyakula vimeingia. Yaani Mungu alivyotuumba mdomoni na machoni tuna sumu inaitwa aini na hasad. Kungekuwa kuna kitu kinatangulia kadari ya Mungu ni hiki. Kwa hiyo watu hupatwa na aini na hasadi siku za kupata mtoto, siku za ndoa, na hapa watu ndo wanapata mtihani, hawapati watoto. Sasa ili kuikinga hiyo hasadi, jambo muhimu sana, mshike mkeo kichwa, soma dua hii: Allahumma inni as'aluka khairaha Wa khaira ma jubilataha alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jubilataha alaiha. Mungu nakuomba kheri za mwanamke huyu na kheri alizoumbiwa nazo. Ukiomba hivi, yule mwanamke inakuwa sababu kirisechi wewe kufungukiwa maisha yote. Na ninajikinga na shari zake, kwa sababu kila kitu kina shari. Huyo huyo mke wako pia anaweza akakuhusudu, akakuona tu umependeza, ni mzuri, basi ukakuta akashindwa kusema mashallah tabarakallah, siku ya ndoa ikawa imepatikana hasad. Kwa hiyo dua hii usisahau, usisahau kabisa kabisa, ni dua muhimu sana. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri inshallah. Tuondoke, au kuna kile kitu kinaitwa tanwini, kile kinaitwa chakulan. Nirudie hii dua. Ikikushinda utasema Kiswahili, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jubilataha alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jubilatiha alaiha. Inshallah utaitumia dua hiyo, ni dua muhimu sana. Ni dua muhimu sana. Unajua mimi hapa watu wengi wanaonijua ni mtaalamu wa maduadua na mambo ya mashetani. Pia kuna kitu si haya, wacha nikiseme. Tuna watoto hawasikii, na kuna watoto usiku hulali, upati utulivu, anasumbua, anakera. Pia siku ya kumjimai mkeo, shetani anafika mapema sana. Na ukishindwa kuisoma dua hii siku hiyo, mkeo akipata ujauzito, usishangae unapata Yajuja Majuja. Hii dua imesisitiza Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahumma jannibna shaitani, alafu wajannibi shaitani ma razaktana, tukinge na shetani na kikinge na shetani hicho utakachokiruzuku. Huyu mtoto atakuwa mwalimu, atakuwa tajiri, atakuwa kiongozi, atakuwa dhakiyun wa zaki, atapata utakaso na atapata uwerevu katika dunia. Pia hayo yote mkinge mapema. Takuwa tayari inshallah. Hamjaona wivu na nyinyi kuoa jamani? Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khair.